Okay, wale wenzangu tunaopenda chai kwa ajili ya kulinda afya ya miili yetu, sukari, pressure, stress, ngozi, vidonda vya tumbo, yani miguu, mifupa, kila kitu. Kuna wengine wanasema wanashindwa kuinywa chai bila kuweka sukari, mara ina taste ambayo haieleweki. Hii chai haina ladha yoyote. Lakini kwa wewe ambaye unapenda vitu vitamu vitamu, bado hatukufungi. Unaweza ukaweka sukari au ukaweka asali, japo asali ni nzuri zaidi. Si mnajua asali inafanya nini kwenye miili yetu? Basi nadhani kwa wale ambao tunapenda kulinda afya za miili yetu, sio lazima mpaka uumwe. Kwa sababu ukiangalia wanawake wengi kuanzia miaka 28 wanaanza kusumbuliwa na hormone imbalance. Lakini ukiwa unakunywa hii chai mara moja moja kama maji yako ya kunywa, yani hizo haziwezi kukusumbua. Nashukuru nimeongea na dada mmoja jana, ananiambia yeye ana miaka 42 na alikomea siku zake za hedhi alikuwa ameacha kuona kuanzia na miaka 29. Lakini alipokunywa chai amerudi kuona hedhi zake na homoni zake zimepangika vizuri. Kwa hiyo anashukuru sana, chai imemsaidia. Nyie mnaona tu hii ni chai kama maji, lakini ni kitu kinachosaidia sana kwenye miili yetu. Usisubiri ukaugua ndo ukaanza kutafuta cha kurekebisha au kufanya mwili wako uwe mzuri. Ni chai tu, haina ladha yoyote. Unaweza ukachemsha ikapoa, ukaiepua, ikishapoa unaanza kunywa kidogo kidogo. Kuna wengine wanaweka kwenye friji hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu, ili mradi uweze kunywa. Itumie kama maji yako. Mimi napenda kunywa chai hii bila chochote, lakini leo nimeweka asali kidogo. Nitaonja testi ya asali mimi na familia yangu. Nawatakia sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya.